Mwendesha mashtaka katika mahakama ya kimataifa ICC Karim Khan ametuma ombi kwa mahakama hiyo kumkamata waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi pamoja na viongozi wakuu watatu wa kundi la Hamas kwa madai ya kuhusika na mauaji ya halaiki. Kulingana na Khan, viongozi hao watatu wa Hamas, Yahya Sinwar, Mohamed Al-Masri na Ismail Haniyeh, wanadaiwa kuhusika na mauaji ya utekaji nyara kufuatia mashambulizi nchini Israel mwaka jana. Pia Khan amesema kulingana na ushahidi walionao, kuna misingi ya kutosha kuonyesha kwamba Netanyahu na waziri wake wa ulinzi walihusika katika uhalifu dhidi ya binadamu eneo la Gaza.
I have reasonable grounds to believe that three senior leaders of Hamas, Yahya Sinwar, Mohammed Deif, and Ismail Haniyeh, bear criminal responsibility for the following international crimes committed on the territory of Israel and the State of Palestine from at least the 7th of October 2023. That I have reasonable grounds to believe, on the basis of evidence collected and examined by my office, that Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Minister of Defense Yoav Gallant bear criminal responsibility for the following international crimes committed on the territory of the State of Palestine from at least the 8th of October 2023. The crimes include starvation of civilians as a method of warfare, willfully causing great suffering, serious injury to body or health, or cruel treatment.